Ninaitwa Pastor Godfrey Fungo, mwandishi wa kitabu cha Mwanamke Usilie Tena na mtengenezaji wa filamu ya Mwanamke Usilie Tena. Wengi wanapenda kuniita Tingatinga. Nimeamua kutoa mitaji kwa waumini na watu wengine ambao sio waumini wangu ili waweze kufanya kazi, waweze kufanya biashara. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni kuabudu, lakini kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu sio kuabudu, ni kufanya kazi. Mwanadamu alipoumbwa alifanya kazi. Kwa hiyo ndio maana amepewa siku 6 za kufanya kazi na siku moja ndio ya kuabudu. Kwa hiyo nimetoa mitaji ili watu wapate kazi za kufanya, kwa sababu bila kufanya kazi, kwanza hautimizi kusudi la Mungu, lakini pili haumsaidii rais katika kuijenga nchi, kwa sababu nchi inajengwa kwa kodi za wananchi. Hata kama ni mikopo, hata kama ni mikopo inatoka nje, hizo mikopo bado ni kodi za wananchi wa nchi hiyo inayotoa mikopo. Kwa hiyo tunaweza kumsaidia rais wetu Daktari John Pombe Magufuli kwa njia moja tu, kwa kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kulipa kodi na zile kodi zetu zimsaidie rais kuleta maendeleo na kuijenga nchi yetu kama tulivyompa ridhaa sisi wenyewe. Ndio maana mimi kama mchungaji nikasema sasa mimi mchungaji nachangiaje? Sio kwa kuhubiri tu injili, sio kwa kukemea mapepo, bali nimeamua kuchukua pesa niliyokuwa nayo, nimegawa mitaji kwa waumini wangu na wale ambao hawakuwa waumini wangu. Nimewapatia wote mitaji wafanye biashara, na nitawamonita, nitawafuatilia, kutakuwa na ripoti tutakuwa natoa. Na ile mitaji sio kwamba nimewakopesha, nimegawa bure. Ila nimewapa tu sharti moja kwamba watakapofanikiwa wao nao kama nilivyowagawia wawagawie watu wengine wenye uhitaji. Kwa majina yangu nimesema ninaitwa Pastor Godfrey Fungo, ambaye nimeandika kitabu kinachosema Mwanamke Usilie Tena, lakini pia nimetengeneza filamu ya Kikristo inayosema Mwanamke Usilie Tena. Na niko hapa Mwanza, kanisa langu liko Nyasaka Center, Shimo la Mola.